Tenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu ni mtoto wa kike ambaye ameanza from humble beginnings,
Ndio.
na alikuwa tu alichukuliwa na content creators kina MC Tricky ndio akamleta kwenye limelight.
Naam.
Mimi nikamchukua kidogo nikapiga naye shughuli, alafu tukaachana kama 20 something, 20 something pale.
Ndio. Ndio.
Next nikimuona namuona na act movies Nigeria, kina Sam, kina nani, kina nani.
No. Tena kwa mpigo. Ndio.
Bro, this chick is doing a beautiful work. Anarepresent jina Kenya vizuri pale nje.
Naam.
Huwa anapiga context na J Modesin, bro, unaisha.
Naam.
Tunayempigia simu bosi wangu hajataka kubadilisha jina lile lile alilopewa na wazazi, Luvanda.
Si mwingine. Diana.
Hello.
Diana Luvanda,
Yes.
habari ya jioni.
Poa, uko aje?
Mi niko poa. Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu.
Mhm.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Yes.
Uko live on air.
Allah.
Diana, unalala?
Hapana, sijalala.
Hey.
Mbona unakaa ni kama jamani uko kitandani?
Ah, hapana, ni vile nimekaa kwa nyumba peke yangu, so sijakuwa nikiongea na mtu, so that's why mdomo inakaa
Oh.
Ah.
hivi.
Umeboeka tu hivyo?
Hapana, sijaboeka, nilikuwa nasoma soma vitu hapa.
Ama chale yako alivyokutoa airport ulivyomwacha ndo hivyo sasa una mtu.
Ah, hapana.
Kaka, mtoto wa kike amekuwa Nigeria.
Ala.
Ana act na the who is who pale Nigeria bro.
Nollywood.
Yani Diana bwana.
Diana,
Huyo mganga wako namtaka.
Naam.
how was the experience?
The experience was good.
Okay.
Yeah.
No wonder you can afford to sit in your house bila mtu, bila kufanya kitu, lakini maisha yanajipa.
Lakini basi leo ni off day kwangu. Like,
Off day yako on a Thursday.
hmm?
Una raha.
Off day yako inakuaga on a Thursday.
Ah, hapana, mi huwa napanga schedules zangu mwenyewe. Sasa kama leo nimeamka nikaenda gym, nikafanya fanya shopping kidogo, nikarudi kwa nyumba, basi ndio hivyo.
Wow.
Unasema you are your own boss.
Wow. When I grow up.
When I grow up.
That is when I'm not working, only when I'm not like having heavy schedules.
Sawa bwana. Hiki kitengo Diana kinaitwa hii si ya kusahau.
Mhm.
We call someone, anatueleza incident moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Mhm. Hey, whoa.
Could be wakati wa childhood yako, adulthood, shule, ama uko Nigeria pia.
Ama hata kwenye mahusiano yako ya kazini, ya nyumbani, ya mitaani, barabarani. Could be anything.
When I was in primary school, I think I used to have friends. When I was in school, I was very slender. I was very small, nikiwa mdogo. Sasa kuna some of groupies. I think I was in class 6, if I'm not wrong, 6 or 5. So there's a groupie of girls that walikwanga, oh no, kusema. I guess me, I never used to talk that much. Sasa walikuwa wananiambia nikikuja shule nisipoenda kuwasalimia, juu tulikuwa different streams, nisipoenda kuwasalimia wataniua, wanizike kwa forest, wanitupie mate na waende. Sasa mimi nilikuwa nachukulia hiyo kitu ilikuwa very serious, ilikuwa very serious.
Like
Nilikuwa nikiwaona nakimbia, nikaambia mamangu mi sirudi hiyo shule.
una panic.
Yaani nilimwambia mi sirudi, sikusema reason but nilisema tu sirudi hiyo shule, na hivyo ndo nilitransfer.
Wa?
I think ilinitraumatize for a whole term cause nikiwaona wananiambia, wewe unakumbuka unafaa kuzikwa fore.
Wa?
Hey.
Ah, ilikuwa shule gani hiyo?
Yeah. Nitaisema kweli.
Iseme ni kitambo.
Ni kitambo, nilikuwa Kaimosi Primary Junior, yeah.
We, na ni primary na washajua hizo akili.
Primary na washajua jinsi ya kubuli watu mpaka wanataja forest.
Ebe.
It was like a boarding school and it had a lot of students, so ilikuwa kitu ya like, yeah, and then Students from maybe all over the country.
Yeah.
So ulikuwa ukiwaona unawasalimia ama ukifika tu shule unajua lazima niko na mandate ya kuwasalimia?
Nilikuwa nikiwaona hivi narudi mbio. I was so young, I think nilikuwa tu muoga.
Yeah.
So hiyo kitu haikuwahi nitoka mpaka hata after nishamaliza shule, bado nikikutana na wao bado nakumbuka tu venye wanafaa kunizika kwa kwanza alafu kwanza first of all kulikuwa na mmoja alikuwa ka tiny, ka brown, kadogo. Sasa najiuliza, huyu mtoto mdogo alikuwa ananipea pressure hivi.
Kalikuwa kafupi.
Kalikuwa ka light skin, nywele refu, alafu kadogo.
Na ukakaogopa.
Alafu the rest walikuwa tu hapo hapo, mwingine mkubwa, walikuwa like a group of five, I guess. So walikuwa wakiniambia, wakiniona nikisijui nikifanya nini, sikumbuki, wataniua, wanizike kwa fore, wanitemee mate na waende.
We. We.
Na ilikuwa so like
Na wewe mwenyewe hutaki kutemewa mate.
sijui nilikuwa na feel ikiwa so juu alikuwaga serious. Mi nilikuwa nikiona hivi narudi hivi, ndo nikatoka hiyo shule. I think hiyo ndo kitu yenye sitawahi sahau.
We. We, I can understand.
Hey, pole sana. Wow.
Lakini ungekuwa unajua function ya mate sahihi kama ulivyokuwa unajua sahihi kama kitambo, unge nini?
Ah, yani ingekuwa hata sijui, yani ni vile tu I think nilikuwa, alafu unajua it was a boarding school, ukiwa boarding school kama
Yeah.
Diana, usimsikize huyu hajameza dawa.
hivi. Yeah. Ala.
So hao madem siku hizi wako wapi?
Ah, we lost touch. Sijui, kuna moja nakumbuka.
Okay.
Kuna by the way, after high school kuna wenye wali, after I think after shule kuna wenye walikuwa wananitafuta tafuta. But mimi mi huwa si accommodate watu washainipea pressure in life.
Yeah.
Okay, naweza kusamea but I'll never talk to you the same way.
Yeah. Huwezi sahau.
Actually nilitransfer nikaenda shule ingine na ule mwenye alikuwa the biggest bully akanifuata hiyo shule.
Ah.
So alafu sasa hiyo shule yeye alikuwa hakukuwa bully tena, alikuwa ametulia, hata hakuwa anaongea. So unapata ni anataka mimi nikuwe rafiki yake.
Ngumu.
No. But nilikuwa na tu na roho mzuri tu, nilikuwa na kwanza tulikuwa hata tulikuwa tunakaa pamoja.
We. Oh, mkaklik yani.
Ile tu, but bado mi sikuwa mpenda.
Ulikuwa hauna amani naye, unajua tu hapa nikaa vibaya nitatemewa mate.
Yeah.
Kanyoka kamekutransfer na wewe.
But unajua sasa, unajua hiyo time alikuwa na mabullies wenzake, so venye alikuja huku alipata hakuna bullies, so ametulia, hata hizi sema kitu.
Yeah, alikuwa na kiburi.
In fact naweza mcontrol hata.
E bwana, shukran sana Dana kushare story yako nasi na pole sana by the way.
Ah, ni kitambo.
Sawa, bye.
Bye.
E bwana, kuna watu ambao wanabully watu bro.
Ndio.
Eish.
Natural bullies.
Na unapata ona saa hayuko na watu, amekuwa ametulia mpaka anaweza mcontrol.
Mpaka unajiuliza kwani huyu ni the same person mwenye alikuwa akinibully?
Wajua unaweza kuwa unawonder kwa nini upati bwana, upati kazi, we relationship zako zinaanguka, kumbe ni venye ulikuwa umebully watu na wamekuwekea kitu rohoni. Change or perish. Ukiipata mahali.
Njoo tukulipe.
Na hii
Si ya.